Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Irene Uwoya.
Yep.
Naona bwana hapa amepaki marenji yake mawili.
Tajiri.
Tajiri kama tajiri.
Kwa vizuri huyo mdada huyo.
Hajui kuogelea huyu babu. Hajui kuogelea.
Sasa mbona hadi wanaume tu wengi hawafahamu kuogelea? Kwa sababu si unajua kuogelea na yenyewe ni kipaji. Mtu anaenda kwenye mashindano ya kuogelea na
Anasema kumwambia tajiri hujui kuogelea tajiri.
kuogelea changamoto, unaweza kunywa maji ukafa bure.
Fanya mazoezi tajiri.
Mama mmoja mwenye pesa zake, mwenye mpenzi wake, mpenzi mwenye pesa pia, kwa sababu mtu anakununua Range anakuletea. Honda alimwambia bibi yetu ananicheka Range yangu ya mwaka 80 ngapi, akamwambia okay, subiri nikuonyeshe. Watu wanadharau sana. Sasa hawajui unamilikiwa na nani. Mtu anaamka tu anasubuhi tu, Range yenyewe mwaka 2000. Hawajui anayekumiliki wewe ni nani. Akabidi amletee surprise, Range nyingine tena. Kwa hiyo manake mama akawa nazo Range mbili na bado anahama. Mama mmoja fani, dada mmoja ambaye ana
Lakini ile hama ilikuwa ni ya kuzugia babu.
ilikuwa ya kwake.
Haionekanagi ile babu. Haionekani.
Ana ni ya kwake.
Yaani ni hizo mbili tu, range mbili hizo.
You never know. Yes, aliposti kama kana jina kabisa hapa IRENE UWOYA, kwa maana yake alikuja baadaye akatoa.
Ni miosho tu na kila kitu.
Okay.
Mimi nakuchana sasa babu. Sisi najua mastani nimeishi nao. Ule mwosho tu ule.
Haya.
IRENE UWOYA bwana akaja akasema ukiwa na hasira unapenda kufanya nini? Mimi binafsi nikiwa na hasira napenda kufanya shopping. Sasa kama mimi nikiwa na hasira napenda kufanya mapenzi kwa sana. Faraja News huyo.
Dada huyu. Dada Mungu ndo anajua.
Sasa yeye akiwa na hasira?
Anapenda kufanya mapenzi sana. Hasira, yani akiwa na hasira anatafuta mwanaume, alafu hiyo siku itakuwa ni show show. Hiyo hasira zikiisha fresh. Lakini wataalamu wanasema kwamba ukiwa na hasira ukifanya tendo la ndoa una enjoy sana. Sasa sijui ndio hivyo kweli, si wataalamu wanazingua na wenyewe.
Huyu hapa akasema kwamba mimi nikiwa na hasira nakuwaga sina hela. Ila nikiwa na hela hata uniuzi vipi wala sipati hiyo hasira.
Ukiwa una hasira, ukiwa una hela unakuwa na hasira hasira. Yeah, of course. Mimi kuna ndugu yangu mmoja hivi kwa hivyo hivyo, yani kama ana hela mkali mno, yani mkali, yani hataki hata kumsogelea. Usijue akianza kujibu maneno kwa ukali, je, jamaa yuko vibaya mfukoni. Lakini akiwa na pesa, mdogo wangu vipi? Lakini hana pesa, anajua kama sina hata hela kesho sijui nitapata wapi hela. Mkali sana.
Sasa kwamba kumbe dawa ni kutafuta tu hela sasa ili kupunguza hayo makasiriko.
Okay.
Sasa kwamba mimi napenda kulia nikiwa na hasira, sina namna. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mwe pole sana, usilie tena mwaya. Sina hela ya shopping sasa nitafanyaje? Si ni kulia tu. Sasa kwamba kajishughulisha my dear, kulia kukupi hela zaidi ya kukupotezea muda. Sasa kwamba ujioe tu raha mpenzi wangu, hata kupiga magoti ukasali ni raha kubwa sana ise. Huyu mwingine anasema kwamba jamani, shopping yenyewe kama una hela utaipataje?
Okay.
Itakuwaje?
Inaona kwamba yani amepata hasira anaingia kwenda kushopu vitu, basi unajikuta unanunua vitu vingi hata vingine vina maana, nimenunua ila nini? Sasa kwa nini si watu wenye hela bana hizi ni hatari mno.
Sasa kwamba mimi napenda kukaa juu ya gari nikiwa na hasira. Huyu mwingine anasema kwamba mimi sitaki maneno mengi, naomba tu hela, maana kuna lijamaa fulani tayari na yeye ameshajiongeza kwenye bajaji yake. Eti ili kusudi sote tupate ama tuwepo pahala pa shopping. Mie sitaki maneno mengi, naomba tu hela, maana kuna lijamaa fulani tayari na yeye amejiongeza kwenye bajaji yake. Sasa kwamba wewe ni wewe na hakuna kama wewe, na kukubali sana. Sasa kwamba wacha nikutagi tu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ni kosa kubwa sana kisheria kuvujisha video za utupu mitandaoni. Okay. Sasa kwamba napenda kwenda baharini kutazama mawimbi then kuogelea sana.
Hasira zinaisha.
Hasira zinaisha.
Unaenda kula upepo nini? Fresh. Unaenda kubalizi na kula upepo ni kiyoyozi cha kutosha, unarudi zako nyumbani. Okay?
Sasa kwamba anaendelea kwa kuposti picha nyingine hapa.
Katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli kama Mkorea. Anasema kwamba kuna muda napenda kukaa mwenyewe nijifunze nijitunze tunze. Okay, kwamba kuna muda anapenda kukaa mwenyewe nijitunze tunze vidola.
Ajituze vidola.
Nijitunze tunze vidola.
Okay.
Nijipende alafu nikalale. Kuna karaha kake, wacha tu.
Yaani mdo ana maisha fulani hivi kweli huyu hapa hana rafiki huyu. Hana marafiki wengi yani wale wa kike nini kama alivyosema.
Ana maana gani hapa kwamba ajitunze tunze vidola?
Anajizawadie mwenyewe, yani kwamba hii hela nijizawadie.
Okay.
Sasa unajizawadiaje hela zako? Ajitunze vidola halafu akalale, yani maisha fulani kuna muda anapenda kukaa peke yake tu yani. Ndio maana ilikuwa ni video fulani inasema kwamba alikuwa amekaa ndani si siku ngapi, siku tatu atoki, yani humo ndani tu yani.
Tatu.
Unapenda kukaa peke yako lakini kama una hela ndugu yangu unakaa peke yako, kwanza unakula nini? Kwanza humo ndani mjifungia siku tatu zote hizo. Wanafanya hivyo watu ambao washamaliza mchezo wa kutafuta hela.
Wolper akaja akasema da, kwa sababu kwamba Wolper mpe shoga yako IRENE UWOYA pole kwa lile limiwani kunyakuliwa, mwambie awe anapandisha vioo. Kuna wanyama wengine hapo wanapandisha vioo nakuta wako mle mle ndani tu.
Kwa maana yake inatokea tu emergency yani hivyo, ni ajali kazini mara moja moja.
Hata ya kutegemea yeye alikuwa anaonyesha love.
Mashabiki fresh na mambo. Kumbe kuna hatari mwingine zikapigwa hata ngumi pale. Sasa nimekosea nini jamaa ananipiga ngumi? Wanaanza kushambuliwa, wanakushambulia. Kwa hiyo maana yake inategemeana tu yani na watu wameamkaje hiyo siku.
Kwa sababu kwamba maneno gani hayo ya kumwambia mwenzio mwanaume inasikitisha sana. Huyu mwingine akaja akasema, au Wolper akaja tena akacomment kwa kuweka emoji za kucheka sana. Au anasema kwamba IRENE UWOYA, naomba usome email please. Kwa sababu kwamba he, kumbe miwani au ulipata na haukusema. Kwani miwani aliyoivaa hapa ndo ile? Amna, sio yenyewe.
Hamna.
Huyu mwingine anasema kwamba Mr. Mobetto tunakukubali na tunakukupenda sana.
IRENE UWOYA.
IRENE UWOYA. Kwa sababu kwamba kama huna furaha basi naomba ni follow, okay. Kwa sababu kwamba raha sana kula maisha kabla hujazeka.
Enjoy mama.
Kisha zeeka si unajua.
Imekuwa imeishia hapo.
Kwa sababu kwamba enjoy your life my darling. We love you so much kutoka Rwanda hapa.
Mashabiki. Sasa ni Rwanda, alikuwa anaishi ni Rwanda Burundi okay.
Burundi.
Majirani hao.
Kwa sababu kwamba naona umenunua miwani mingine bwana. Lakini hii sikurudishi. Aliyenyakua miwani.
Aliyeiba.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.